Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karimil amin, wa ba'd. Swali zinakuja. Swali la kwanza nauliza muulizaji anasema, naam kiongozi, swali ni hili: salamu ya mtu asiyoswali ukiitikia unapata dhambi? Pia asiyoswali hana fungu katika hazina ya Waislamu? Pia huyo asiyoswali na ukimlingania hatoi kauli mbaya. Question anaweka nane, question ya nane, sijui kama anakusudia nane, sijui anakusudia ni ngapi. Almuhimu, ni ipi hukumu ya kuitikia salamu ya mtu asiyeswali? Pia inajuzu kumuhusia huo mtu asiyoswali? Pia hata kumpa katika fungo za Waislamu ana haki ya kupewa huo mtu asiyoswali? Swali kwa kweli lizuri hili, swali lizuri sana. Allah mjaze kheri aliyeliuliza, linaomba akili za watu kufunguka. Hukumu ya asiyeswali. Kwanza ijulikane kwamba asiyeswali amegawanyika vipengele vitatu. Hivi vitu watu wanashindwa kuvitofautisha. Asiyeswali sio mmoja, asiyeswali ni mmoja katika watatu. Yuko ambaye asiyeswali walikubaliana ulama wote kama huyo ni Muislamu, hana tatizo. Na yuko ambaye asiyeswali wamekubaliana ulama wote kama huyo ni kafiri. Na yuko ambaye asiyeswali wakatofautiana ulama, baadhi yao wakasema kafiri na baadhi yao wakasema Muislamu. Njoo sasa tukuchambulie maswali. Haitalak, jongea tukuchambulie maswali. Kwanza tumwanzie asiyeswali ambaye walikubaliana Waislamu wote na ulama wote kama huyo ni Muislamu hana tatizo. Man taraka salata, atakayeacha swala nasiyan mansiya, kwa kusahau na kwa kusahaulika. Aliacha sala kwa kusahau, ikapita siku tatu hajasali, amesahau akumbuke hata kidogo. Bwana ushasali, nilikuwa nimesahau. Anazilipa zile sala zote tatu za siku tatu, au sala yoyote ameacha, au kaacha swala kwa kusahau kutokana na upungufu wa akili. Kuna mtu anakuwa kwa sababu kusahau inapozidi kusahau, unaposahau kazidisha kipimo, inatokana na upungufu wa akili. Kuna mtu anasahau mpaka anakuwa mpungufu wa akili. Huyu ulama wote walikubaliana kwamba ni Muislamu. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
Mais ils n'ont pas encore danger aussi.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam,
Ah oui, mais c'est ça. Continue la préparation. Ça
hakika Allah amesamehe umati wangu yale ambayo watafanya makosa kwa kusahau au akaacha mazuri kwa kusahau, wa mastukrihu alaihi, na yale ambayo watayafanya kwa kutezwa nguvu, hawana uwezo wa kujilinda nayo. Waqala subhana, na akasema litakasika, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Kunukulu baadhi ya watu wema wanaomba, e Allah, usituchukue kwa kosa tutakalolifanya kwa kusahau au kwa bahati mbaya. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika, ukirudia kwenye tafsiri ya Ibn Kathir katika hii aya, anasema qad istajaba rabb, na Allah ameshaitika dua hizi zote katika hii suratul Baqara. Hii aya ya mwisho, hizi dua zote ambazo watu wema waliomba, Allah ashawaitikia. Yani maana yake mtu atakapofanya kosa kwa kusahau, Allah ameshamuitikia dua yake, amesameheka.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man nasiya an salatin au man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha au istayqadha, au kama qala sallam, atakayelala swala ikampita au akaisahau swala ikampita, basi ailipe atakapoamka au atakapoikumbuka. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza walikubaliana ulama kwamba hakufuru. Kwa hiyo huyu utamtolea salamu, huyu atakuwa na fungo katika mali ya Uislamu, huyu unaweza kumuhusia, huyu unaweza kumpa haki katika haki zake. Na sidhani kwamba swali linakusudia kwa huyu, tumuache, lakini ni faida nitaka ichukuliwe rambi rambi, kwa sababu ni masala, ipite kwenye masala. Mtu wa pili, kuna mtu ambaye akiacha swala, ulama walikubaliana kwamba ni kafiri, hafai hata kidogo, hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu, hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu, wala hapewi urithi, wala hapewi haki kwenye nyumba ya Waislamu isipokuwa kwa shuruti fulani, wala hauruhusiwi kumuhusia katika mali yako, haifai kumuhusia kwenye mali yako isipokuwa kwa shuruti fulani, kwa sababu sio kila mtu ambaye sio Muislamu haifai kumuhusia. Unaweza kumuhusia kwenye mali yako hata asiyekuwa Muislamu. Ili lifahamike vizuri. Sitaki kuligusi ili kwa urefu, na kwenye baiti mali muslimin, nyumba ya mali ya Waislamu, sitaki kuigusi kwa urefu. Sio kila na kafiri, kuna wakati kafiri na juzu achukue fungo kwenye baiti mali muslimin, kwenye nyumba ya Waislamu. Kwa hiyo sitaki kuyagusia kwa urefu, nataka nigusie tu swali. Niko nazungumzia mtu ambaye walikubaliana ulama wote kama huyo ni kafiri kwa kuacha kwake swala na hafai, na siku ya kuzikwa hatozikwa kwenye makaburi ya Waislamu, atazikwa kwenye makaburi ya kafiri, na hatozikwa kwa heshima ya Waislamu ya kuoshwa na kuvishwa sanda, atatupiliwa kwenye shimo kama makafiri wenzake walikataa kumzika. Ni mtu ambaye kakataa kusali na akasema maneno mabaya, akapinga sala, akasema mimi siwezi kusali bana, sala za urofa urofa hizo ni sala gani hizo? Vitu vya kuchokesha chokesha, vitu vya upumbavu havifai, sikubali. Subhanallah. Laqad khalaqana al-insana fi kabad. Kuna wanadamu waliumbwa kwenye ukorofi. Innal insana lirabbihi lakanud. Kuna wanadamu kwa Mola wao ni wenye kukengeuka, wenye kibri. Huyu Waislamu wote walikubaliana kama ni sio Muislamu na hafai hata kidogo. Anahamwa, anapinga swala, anasema mimi sikubali sala na naikufuru. Huyu sio Muislamu Sheikh, walikubaliana Waislamu wote. Qala subhanahu, anasema litakasika, fa in tabu aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Mtu ambaye alikuwa afanya maasi hasali akatubia akasali akatoa zaka, huyo ndo Muislamu ndugu yenu. Maana yake kama mtu akusali sio Muislamu ndugu yetu. Waqala aidan, na akasema tena Allah, fakhallu sabilahum, kama hakutubia hakutoa zaka hakusali, acheni njia yake, mtupeni, mfukuzeni mbali, sio katika Uislamu huyo. Na huyu so ambaye anakusudiwa kwenye swali, pana kosa wa mwisho sasa, ambaye kaacha swala tahawunan wa ghaflan. Mtu aliacha swala kwa kughafilika na kwa matamanio ya nafsi na kwa uvivu, watakasulan, tahawunan watakasulan wa ghaflan. Mtu ameacha swala kwa uvivu au kwa upuuzi wake au yani manake anaona kama ni pako ugumu, kwa matamanivu. Mfano mtu anaona mechi sasa akaacha swala, au mtu alifanya maasi, alizini, nafsi kamsuta. Sasa wewe unaenda kuzini, ushatoka, unaenda kusali ushazini, sio mchezea Mungu, akaacha. Au mtu amekithiri makosa, madhambi, akaacha swala kwa sababu anasema niko namchezea Mungu bwana, niko mlevi na kunywa pombe na napiga fegi tena kusali, akaacha. Au mtu akaacha swala kwa sababu ya kazi zake, niko mashughuli sana, nitasali inshallah, Allah niwafikishe.
Huyo mtu ndio ulama walitofautiana. Sasa kuna wenye wanasema ni kafiri na kuna wenye wanasema kama sio kafiri. Na wenye wamesema ni kafiri wana hoja ya nguvu kwa kweli, wana hoja yao inakinaisha sana. Wametumia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema, masahaba ananukulu Ibn Umar radhiyallahu anhu na wengine katika masahaba katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim wanasema kama Mtume amesema, alfarqu bainana wa baina almushrikin as-sala faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iko baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala, atakayeacha amekufuru, atakayeacha kakufuru. Unayo hiyo hadithi iko wazi sana. Kwa hiyo jinsi tunavyodhihirikiwa, wallahu aalam, na Allah anajua zaidi, mwenye kuacha sala kwa uvivu na kwa upuuzi na kwa matamanivu akashaurika, akapewa nasaha, akakengeuka, huyo ni kafiri. Na ulama wengine wakasema sio kafiri. Hata Imamu al-Albani alitumia masala kwa pumzi ndefu, akasema sio kafiri, mpaka akaandika kitabu chake kimoja kinaitwa Hukmu Tariki Swala, hukumu ya mwenye kuacha swala. Albani akasema kama huyu sio kafiri, akatoa dalili yake na ina nguvu kweli dalili. Akasema wakati kuna hadithi Mtume anasema swalla salam siku ya Kiyama, anasema hadithi Mtume anasema sallam kwamba atakaye swali akapendezesha swala yake vizuri, sala tano akazisali vizuri, siku ya Kiyama ataingia peponi, na atakayeziacha huyo siku ya Kiyama ataingia motoni, isipokuwa Allah tabaraka wa taala akitaka atamsamehe na akitaka hatomsamehe atamwadhibu. Imam Albani anakuambia na kafiri haiwezekani Allah amsamehe siku ya Kiyama, kafiri ni motoni tu, na hii ni sahihi kauli yake. Lakini tunavyozania ni kwamba hii hadithi inashindwa nguvu na nyingine ambayo tumeitoa. Kwa nini? Kwa sababu hii ambayo amestadili kwa hiyo Sheikh Albani na baadhi ya ulama waliomtangulia kama Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi'i, hao wanasema kama hakukufuru. Imamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa wanasema kwamba atakayeacha swala kwa uvivu na kwa matamanivu na kwa kughafilika, huyu sio kafiri. Hii dalili yao kwa kweli inashindwa nguvu na hii dalili nyingine ambayo tumetoa ya mwanzo ya kumkufurisha aliyeacha swala. Kwa nini? Aje? Kwa sababu ukitazama hii dalili imezungumzia masala moja kwa moja kwamba tofauti ya Muislamu na mushirikina ni swala. Lakini hii ambayo anazungumza Mtume alikuwa anazungumza mambo yengine, akazungumza kwa kupita tu, kwa kupita. Na ulama uko na faida. Mtume swalla salam anapozungumza hukumu hakuwa anaikusudia, alikuwa anapita tu kwenye kisa. Huwa ile hadithi ikipinga nyingine haichukuliwi maanani. Wewe nipe mfano ili nifahamu vizuri. Mtume swalla salam alikuwa anazungumzia masala ya mtoto wa nje ya ndoa kwamba sio mtoto wa ule mzee. Hadithi iko wazi kwenye Sahihi Muslim. Lakini kuna hadithi nyingine Mtume swalla salam alikuwa anapiga kisa cha jamaa mmoja anaitwa Juraij, alikuwa ni mtu mwema siku zamani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nifuate kwenye sauti nyingine inshallah. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Juraij, alikuwa ni mtu mwema katika wana wa Bani Israil kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anahadithia kisa chake, akazungumza katika Sahih Bukhari, hadithi ipo na Bukhari ameandika kwenye sehemu nyingi kwenye kitabu chake, amekariri takriban mara tano mara nne hadithi yenyewe. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Juraij, au Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hawakuwahi kuzungumza kwenye kitanda cha utotoni isipokuwa watu watatu. Yani maana yake watu wenye waliowahi kuzungumza bado wangali watoto wachanga ni watu watatu. Mtume akaanza kuwataja, akamtaja wa kwanza Juraij, na huyu ndio tunamkusudia huyu, tuache wengine ili tufike kwenye masala yetu. Huyu Juraij, Mtume akasema alikuwa ni mtu mmoja mwema katika wana wa Israeli, akaamua kupiga ruhbania upadiri, yani kwenda kuhama mji na kuhama burudani za duniani na kuhama starehe zote na kuacha kuishi na watu na kuacha kuoa na kwenda kuishi misituni porini, unakaa humo unaabudu. Hiyo ni njia ya ibada ambayo ilikuwa kabla ya Mtume swalla sallam, lakini wakati wetu imekatazwa. Allah kainukulu kwenye Suratul Hadid, warahbaniyatan ibtata'uha ma katabna alaihim illa ibtighaa ridwanillah, wakaanzisha upadiri ambao hatukuwaandikia kwenye kitabu isipokuwa waliufanya wao kwa kutafuta ridha za Allah. Kwa hiyo Juraij akawa ameenda huko porini akaishi, akatengeneza saumaa, ndio kisi Bukhari anasema kijumba cha cha msongo, kijumba cha majani, akawa anafanya ibada humo. Mama yake akamuhitaji, akaja siku moja mama yake kumuitisha, akakutana Juraij yuko na sali, akamuita mwanangu Juraij. Juraij hakumuitika. Juraij akamwambia Allah, ya Allah, swala yangu na mama yangu, nimuitike mama niache swala au niendelee na swali? Fiqhi yake ndogo Juraij ikamwambia endelea na swali. Fiqhi yake ndogo ndio nasema hivyo. Pana faida katika hili neno, nitaigusia mbele. Mama akaona mtoto wangu yuko na sali, acha nimuache, akajendea. Siku ya pili mama akarudi vile vile akamuita Juraij. Juraij akasema mama, na swala yangu, ya Allah, niendelee na swala nimitike mama. Fiki yake ndogo ikamwambia endelea na sali, akaendelea na sali, akamwacha mama. Na siku ya tatu vile vile ndo mama akakasirika, akachukia mama, akasema hivi, Allahumma la tumithu, e Allah, usimui mwanangu huyu kwa dharau yake alionidharau, hata yandhura ila ruusi au ila wujuhi lmumisati, mpaka awatazame wanawake wa malaya. Maanake umpe balaa, umpe mushkila, umpe mtihani. Yaani ibada zake ajifanye mcha Mungu, umpe mtihani wa kupenda wa malaya, kupenda wanawake waovu. Subhanallah, mama amesirika sana Sheikh. Ndio maana ittaqu da'wata alwalid walwalida, ndugu zangu, ogopeni dua ya mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Fanyeni mambo yanayowafurahisha hao wazazi wawili ikiwa yako kwenye sheria, ili wasikuombeni dua mbaya. Dua mbaya wazazi ina nasa kwa kweli. Allah tulinde na Allah tusaidie na Allah atusamehe. Juraij akawa alipigwa dua mbaya hiyo na mama yake. E Allah, usimuue mwanangu mpaka aibike. Sasa jifanye mcha Mungu, awatazame wa malaya, awaguse wa malaya, aibike, wamcheke, ionekane kama ni ucha Mungu wa kinafiki. E Allah, tukinge na kuombewa dua mbaya na wazazi, na wale ambao waliombewa dua mbaya na wazazi, e Allah wasamehe na wakinge na hasira ya dua mbaya na hasira ya wazazi. Almuhimu, Juraij alikuwa ni mtu mwema mcha Mungu, lakini sasa dua ya mama ilimgusa na yeye ni mjinga, na hii inatupa faida kama kuna wakati mtu akimkosea mzazi wake kutokana na ujinga anaweza akasameheka, lakini hasira ile ya mzazi inaweza kumgusa chembe chembe, sio yote, chembe chembe, chembe chembe aje nifuate sasa vizuri. Mama akawa alimwacha Juraij hivyo, Juraij akabaki kwenye kijumba chake kaabudu. Pakawa baadhi ya wanawake mjini au wanawake tunaita kwa leo wasanii, wanajiita wasanii. Subhanallah, tunaita kwa wasanii kwa nini? Watu waovu, wapigaji wa miziki. Wengine washaanza kuleta kaswida mziki kwa leo, na wanajiita na wenyewe ni wasanii, wanapiga kaswida mziki. Kuna kaswida mziki zishasaga kwa leo, ndio zimezagaa kwenye maharusi yetu, hazifai shaka, ni mziki. Wakikuitisha kwa harusi kama hii usiitiki. Harusi ambayo wanapiga kaswida mziki usiitiki harusi shaka. Unajua hao watu ambao ni waovu wapenda miziki huwa wanakuwa wanachukia mashehe. Pakawa wanawake fulani wamekaa kwenye kikao chao huko mjini, pakiwemo mmoja katika mabinti wa mfalme. Alikuwa mzuri sana, unajua mabinti wa viongozi, mabinti wa wafalme walikuwa ni wazuri sana. Wakawa wamehadisia hadisia habari za wachamungu wa mjini, wakawa walimgusia Juraij. Unasikia wasanii wanawazungumzia washehe. Ndio maana kuna baadhi ya mashehe nimesikia Masri walioa wapigaji wa muziki wakubwa wakubwa, subhanallah. Ala kulli hal, kumuoa mpigaji wa muziki sisemi ni haramu, lakini mpaka akitubia, kwa sababu huyo ni fasika, fasaka, waovu. Allah tulinde nao. Wakawa wamezungumzia kuhusu wacha Mungu, wakasema Juraij ni mcha Mungu kweli, wakamsifu sana. Yule hakuna mwanamke anaweza kasubutu kumwangusha. Mwanamke ule binti ya mfalme akasema mimi nitamwangusha, na alikuwa ni mzuri kweli. Wakasema wewe kwa uzuri wako unaweza kumwangusha, lakini wengine wakasema hauwezi. Pakawa kundi mbili za wanawake, wengine wakasema unaweza, wengine wakasema si wewe hauwezi. Mwanamke akamwambia mimi uzuri wangu hakuna mtu shagawahi kuniona isipokuwa atanipenda, naenda. Akauliza sehemu anapoishi Juraij, akamwelekeza, akaenda huko porini penye Juraij anaishi.
Mwanamke akajibadili. Unaona fitna za wanawake sasa, inna kaidakunna adhim, hakika fitna zenu wanawake ni kubwa kuliko hata Ibilisi. Kajibadilisha mwanamke, kavaa majani, kajifanya kwamba ni mwanamke katikiwa njia, ni maskini, iko tabani, anaomba usaidizi. Kaingia kwa Juraiji akamuomba hifadhi, akamwambia Juraiji, nisaidie, unipe hifadhi, wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh, na Mola wako kwenye kila kitu amekihifadhi, nisaidie. Mwanamke kajifanyisha ni mcha Mungu, ni mtu mwema, ni mtu wa dini, akaja kwa lugha za watu wa dini. Si ndio kisi wanawake wanafanya kwa leo? Utaona mwanamke ni mfizuli, muhuni, lakini akitaka kuja yani shehe muoe, anakuja kwenye njia za kishehe. Unaona sakabala hizi. Na yeye mwanamke ni muhuni, lakini kaja kwa njia, kwa matamshi ya kishehe. Akaambia Juraiji, nisaidie, nipe hifadhi. Juraiji akamsikilia huruma, akamweka mwanamke hapo. Kumbe ameletwa na wengine. Mwanamke akaanza kumfitinisha Juraiji, akaanza kumfitinisha Juraiji mpaka Juraiji akataka kuanguka, lakini sitra ya Allah ikawa pamoja na mcha Mungu. Wal aqibatu lilmuttaqin, kama jinsi Allah anavyosema kwenye Qur'ani, na ushindi uko pamoja na wacha Mungu. Waqala subhanah, na akasema litakasika, innal ladhina taqaw idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru. Wacha Mungu na kipindi shaitani na wagusi, lakini haraka wanakumbuka. Juraiji kitoka aanguke kwenye fitna yule mwanamke kidogo, Juraiji aanguke kwenye zina, Allah akawahi kumstiri Juraiji, akamkumbuka Allah tabaraka taala, hakumzini, akafika anatoka, akakimbia, akamwachia nyumba. Yule mwanamke akakaa humo, akamkosa Juraiji, akakosa, akamkosa, akamtafuta Juraiji sehemu zote, akamkosa. Mwanamke akasema hichi katika hii pori, katikati, katika haya majani, nitakuja kubakwa humo, nije kuvamiwa. Mwanamke akaamua kugeuza behewa arudi, lakini mwanamke ruhi kamsuta, itaonekana kwa wanawake wenzako umeshindwa, uzuri wako utaangukia pua mwanamke. Ndio mwanamke akakutana na kijamaa kimoja kichungaji cha mbuzi humo porini, kilikuwa na shida mwanamke miaka mingi sana. Ndio mwanamke alitaka kukurubia hivi ili kimbebeshe mimba aende kumzungishia Juraiji. Kile kijamaa kichungaji mbuzi akikufanya retard, akikukawia. Na kisi ilikuwa na shida na kile mpata, yani kinipata mboga imejileta. Sema nimepata mboga imejileta. Ilikuwa shida mwanamke mbaya sana, napata mwanamke mzuri kama huyu. Akikukawia shehe, kikamalizia shida zake za miaka mingi sana porini. Mwanamke akawa alibeba mimba. Alipoenda akamzingishia Juraiji kama ndo alimbebesha mimba. Baba yake akasema, baba yake mfalme, Juraiji, huyu Juraiji ambaye tunamjua ni mcha Mungu sana. Kumbe alikuwa na ucha Mungu wa kinafiki, namfuata. Akaamrisha majeshi waende wamchukue Juraiji, wamkamate kwa nguvu, wamlete Juraiji, wabomoe nyumba yake na wamlete kwa kumpiga kweli. Wakamchukua Juraiji, wakampasua, wakampiga, wakabomoa nyumba yake, msikiti wake ambao alikuwa anasalia kila siku, wakamleta, wakatangazia mjini mzima. Bwana, yule jamaa alikuwa anajifanya mcha Mungu sana, leo analetwa sasa kazini, mzinifu ule mbaya sana, amembaka mtoto wa mfalme. Wakamleta Juraiji, walimpiga mafimbo, walimtoa madamu mpaka wale wa malaya rafiki zake na ule binti wa mfalme ambao walikuwa wanakaa nao akipiga story, wakasikia ule Juraiji kaangushwa na mwenzetu, tutoke tuende kumtazama. Ndo akatoka barabarani, Juraiji akaletwa, ashapigwa sana, amelala tabani, nguvu zimemuishia. Wale wanawake wakatoka wakasimama kwenye barabara mtazama Juraiji. Juraiji akawa aliwatazama, ile dua ya mama ikawa imeshika, kuwatazama, kutazama nyuso za malaya, akawa alizitazama, lakini kwa njia yenye Mungu alimstiri. Huenda mama yake alitaka atazame nyuso za malaya kwa kuwazini, lakini Allah akamstiri. Lakini ile dua ikubaliwe tu ya mzazi, yani dua ya mzazi lazima ikubaliwe tu. Akawatazama kwa njia nyingine, yani mama alimwombea dua kwa njia ya tauria, lakini Allah akafanya ikubali ile njia, ile dua kwa njia ya uhakika, akatazama tu nyuso bila kuwazini. Walillahi alhamd. Kwa hiyo hii inatupa dalili kwamba mzazi akikuombea dua itakugusa tu, hata ile dua ikiwa sofasi yake. Mzazi akiwa atakuombea dua yenye ni khata. Kuna wakati mzazi anakuombea dua kwenye khata, kwenye kosa, yaani yuko na makosa mzazi anakuombea dua mbaya, hapo ile dua haitakushika, lakini chembe chembe zitakushika. Na mfano wa hilo niko na visa vingi katika hilo, lakini tutosheke na hichi cha Juraiji. Chembe chembe zikamgusi, ndio hizi za kuwatazama nyuso malaya. Alikuwa atazami mwanamke, alikuwa anatazama chini kila siku, lakini zikamgusa kuwatazama malaya.
Akafikishwa hapo kwa mfalme, akapigwa vibaya. Jureji akamwambia, mimi nanipiga mbue, mimi sio nimebebesha mimba. Wakamwambia leta dalili yako. Na ndio maana Waswahili wanakuambia kusikia mwanamke anamzinishia tu mtu kitu fulani, basi kama kumzini basi alimgusa, lazima patakuwa dalili tu. Ndio watu wakawa muamini mwanamke moja kwa moja, akamwambia tupe dalili. Akamwambia mimi dalili yangu, ngojeni mtoto azaliwe, acha mumuulize. Wakamwambia acha upumbavu, acha ujinga, ushazini, unatuletea mambo ya ujinga, atatakhidhuna huzwa, unatufanya sisi ni wapumbavu. Mtoto atazungumzaje? Mtoto mdogo akamwambia mwengo chini, mtaona kama zungumze, mnifanye che mtafanya. Kama zungumzi mtoto aseme ukweli na uhakika wa mama yake na baba yake, mhukumu che mtahukumu. Mwisho wakamsikia Juraij, ule mwanamke alipozaa, wakaenda kumsemesha ule mtoto, nani mzee wako? Mtoto akasema abi ra'iyatul ghanam au ra'il ghanam, baba yangu ni ule mlinzi wa mbuzi, mtazameni mtamuona porini. Akawatajia na sehemu. Mahalu shahidi ni hapa katika kisa, katika hichi ili swali letu. Yule mtoto amesemaje? Mtume ananukulu, mtoto akasema abi, baba yangu ni yule ambaye kamzini mama. Yani mtume anamuita kama mtu wa nje ya ndoa ni baba yake. Lakini mnaona mtume alikuwa anahadithia kisa kingine, hakuwa anazungumzia masala ya kuonyesha kwamba mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto wa yule baba. Kwa ndio maana hii hadithi haitangulii ile hadithi ambayo mtume alikuwa anazungumzia wazi masala. Na ndio turudi kwenye masala yetu ya swala. Hadithi mtume alikuwa anazungumzia kwamba mtu atakacha swala ni mushrik, alikuwa anazungumzia masala. Lakini hadithi ambayo baadhi ya ulama wamestadili kuonyesha kwamba mtu mwenye kuacha swala sio mushrik haikuwa katika masala. Mtume alikuwa anazungumzia vitu vingine, ndio maana hii hadithi ikatangulia. Kwa hiyo ambayo inadhihirika, huyu ambaye kaacha swala kwa uvivu na kwa matamanivu na kwa kughafilika, huyu sio Muislamu. Ndio kisa kudhihirika, ndio kauli ambayo mpaka hivi sasa inanidhihirikia, wallahu aalam. Lakini sasa huyu hatotolewa. Na swali la ndugu yetu inaonekana kwamba anakuwa anamkusudia huyu mtu. Kwani ni kwa sababu mtu kama huyu akwagia na kaijika, ukimwambia kwa nini usali asemagi maneno mabaya. Na huyu aliyeuliza swali alisema hivyo hivyo, asemagi maneno mabaya tukimunasihi. Kwa hiyo inaonekana huyu ni huyu watatu. Sasa huyu hukumu yake ni aje? Ataacha hatotolewa salamu. Akitolewa salamu tusiitiki, tusimpi fungo kwenye mali ya Waislamu. Huyu sio hivyo, umtolee salamu na itika salamu yake. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anajinasibisha kwenye Uislamu lakini ni kafiri, hukumu yake anatendewa hukumu kama hukumu za Waislamu. Na dalili ni hii, wanafiki. Nani iko na shaka kama wanafiki ni makafiri? Hamna mtu kuna shaka. Ule unafiki mkubwa ni makafiri, wanafiki wakubwa ni makafiri. Na dalili ya hilo ni ushahidi mwingi sana. Chukua kwenye Qur'an. Qala subhanahu, anasema litakasika, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari, wanafiki watakuwa kwenye bonde la chini kabisa motoni.